بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سورة الهمزة. Sura hii ni sura ambayo inaelezea juu ya tabia mbaya ambazo wako nazo baadhi ya watu, na watahadharisha watu na tabia mbaya. Mfano wa tabia hizi ambazo zimetajwa katika sura hii na zingine watu wajiweke nazo mbali, kwa sababu itakuwa ni sababu kubwa miongoni mwa sababu za kuwaingiza katika moto, kama ambavyo dini ya Uislamu imekuja kuwaingiza watu katika itikadi iliyokuwa sahihi na ibada kwa Allah tabaraka wa taala. Pia imekuja kuwaingiza watu kuwa na tabia njema na kujiweka mbali na kila tabia mbaya, kwani miongoni mwa vitu vitawaingiza watu wengi motoni ni tabia. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika sura hii Al-Humaza, wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Allah subhanahu wa ta'ala anamkemea kila mtu mwenye tabia mbaya ambayo kazi yake ni kuwateta watu na kuwazungumza watu kwa ubaya. Adhabu kali sana itampata kila mtu ambaye mwenye tabia ya kuwasema watu na kuhamisha maneno ya watu na kuwataani watu, kuwatia dosari na aibu watu. Yeye mtu kama huyu ambaye tabia yake ni kuwasema watu vibaya, lakini pia tabia yake ni kuwataani, kuwatia watu dosari na aibu. Allah anamkemea mtu huyu mwenye tabia kama hizi kwamba adhabu kali itampata mtu mwenye tabia mbaya kama hizi. Tabia ya kuhamisha maneno kutoka huku kupeleka huku, tabia ya kuwazungumza watu katika mambo yao kwa ubaya, tabia ya kuwataani watu na kuwateta watu au kuwasengenya watu. Hizi ni katika tabia mbaya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezikemea katika sura hii. Alladhi jamaa malan wa addada, mtu ambaye sifa yake ni mwenye pupa ya kukusanya mali na kulimbikiza mali, anafurahi kule kuhesabu kwake na kuiona mali yake kila siku inaongezeka, kwa sababu ni mtu ambaye dhana yake kwamba ile mali ambayo aliikusanya na ni nyingi itamfanya abakie milele katika hii dunia. Hakumbuki kama ataondoka, kwa sababu ile mali yake inamlewaza, mali yake inampumbaza. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani kuwa ile mali anayoikusanya na akabaki kuwa anahesabu Kila siku anaona akaunti yake inaongezeka, idadi ya mali yake inaongezeka, amekuwa bilionea, tajiri wa kwanza, wa pili, wa tatu, yuko katika 10 bora. Mfano wake, anadhani kwamba yahsabu anna malahu akhlada, anadhani kwamba kule kukusanya kwake mali na kuzidi kuilipiza na kuhesabu kila siku akaiona inaongezeka, itampelekea yeye abakie milele katika hii dunia. Kalla, jambo haliko namna hii, wala hiyo dhana yake siyo dhana sahihi ya huyo mtu mwenye tabia mbaya ya kuwataani watu na kuwadharau watu na kuwazungumza watu kwa ubaya. La yumbadhanna fil hutama, la yumbadhanna fil hutama, kwa tabia yake hiyo na sifa yake hiyo mbaya tutamuadhibu na kumwingiza katika adhabu kali itakayokuja kumponda ponda na kuvivunja viungo vyake. Narullahi lmuqada, adhabu yenyewe wama adraka malhutama, na ni kipi ambacho kimekujulisha wewe kujua hiyo adhabu itakayompondaponda na kumvunja vunja viungo vyake? Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hili kuzidi kuonyesha vitisho na ukali wa hiyo adhabu ambayo itampata mtu mwenye tabia hii mbaya, ili achukue tahadhari yule ambaye anaipita njia hiyo na aiache tabia hiyo. Kisha Allah akabainisha katika hilo suali ambalo ameliuliza, wama adraka malhutama, ni kitu gani ambacho itakujulisha wewe hiyo adhabu ambayo itakayomvunjavunja na kumpondaponda na kuvivunja viungo vyake. Narullahi lmuqada, ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, moto ambao wenye kuunguza, moto mkali uliowashwa na Allah tabaraka wa taala, ambao allati tattali'u ala al-afida, unaunguza moto huo na unawaka kwa kasi kubwa sana mpaka unafikia joto lake katika nyoyo na kuziunguza nyoyo za kila mmoja kwa uzito wa madhambi yake. Hautaishia moto huo katika ngozi peke yake, bali moto huo utaingia mpaka ndani ya nyoyo za watu waovu kwa mujibu wa madhambi watakayokuwa nayo. Innaha alaihim mursada, huo moto wa Allah tabaraka wa taala utakuwa ukiwaunguza na kuwaka juu yao kwa muda mrefu, fi amadin mumaddada, kitambo kirefu. Manake watu wa motoni wataishi katika moto kwa muda mrefu mno, moto huo ukiwa unawaunguza na kuwaadhibu, ama wakiwa wanaadhibiwa katika huo moto. Haya ni makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hawa watu wenye tabia mbaya, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atakavyowaadhibu adhabu isiyokuwa na huruma. Wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali itampata kila mtu ambaye mwenye tabia ya kuwasema watu, kuwadogesha watu, kuhamisha maneno ya watu, kuwatia watu faali, kwa maana kuwatia watu dosari na aibu.
Sifa ya mtu kama huyu, alladhi jamaa malan wa addada, ambaye ameyakusanya mali na kuyahesabu. Amekusanya mali akawa ni mwenye kulimbikiza mali zake, anapupa juu ya kukusanya mali, anapupa juu ya kuhakikisha kwamba yeye atakuwa na mali nyingi, analimbikiza mali, na huku akiwa ni mtu mwenye kuendelea na tabia hizo mbaya. Yahsabu anna malahu akhlad, anachodhani yeye kwamba kuwa na mali nyingi na utajiri mkubwa kama huo utampelekea yeye aishi milele katika hii dunia. Kalla, jambo haliko namna hiyo. Hiyo ni dhana mbaya, na wala mali haitomfaa chochote na kumuongezea muda wa kuishi katika hii dunia. La yumbadhanna fil hutam, Allah subhanahu wa ta'ala atamuadhibu na kumwingiza katika moto wa hutama. Wama adraka mal hutama, na ni kipi ambacho kimekujulisha wewe ukaujua huo moto wa hutama? Moto ambao adhabu ambayo inavunja viungo, inaviunguza viungo na kuvivunja viungo. Narullahi lmuqada, narullahi lmuqada, ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao umekokwa au umewashwa, moto ambao ni mkali. Allati tattaliu ala al-afida, ukali wa joto la moto huo unafika ndani ya nyoyo, hauishii katika kuunguza viungo peke yake na kuvivunja viungo, bali moto huo unawaka kwa ukali sana na unafikia joto lake katika nyoyo, bali unaunguza moyo wa kila mtu katika watu wa motoni kwa mujibu wa madhambi aliyokuwa nayo. Huo moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ni moto mkali sana, na moto wenye sifa ya peke yake kutokamana na ule ukali wake. Innaha alaihim muqsada, moto huo makafiri watakaoingizwa katika huo moto na watu ni tabia hizo, watakuwa wakijitahidi kutaka kutoka katika huo moto, kutafuta njia namna gani wanaweza kutoka katika huo moto. Fi amadin mumaddada, wataishi katika huo moto kwa muda mrefu sana, wakiwa wamefungwa na wakiwa wanaunguzwa katika huo moto. Kwa hiyo moto huu wa Allah tabaraka wa taala ametutahadharisha nao sisi tuchukue tahadhari na tujiweke mbali na hizi tabia ambazo ni sababu ya watu kuingia katika moto mkali kama huu, moto usiopoa na usiokuwa na njia ya kumfanya mtu atoke katika huo moto, na waunguze makafiri katika moto huo kwa muda mrefu sana, wakiwa katika moto wa Allah tabaraka. Hii sura pamoja na kuzitaja adhabu, lakini inatutahadharisha sisi. Allah anatukemea na kutuonya tusijiingize katika hizi tabia za humaza na tabia za lumaza, kutwani watu na kuhamisha maneno ya watu na kuzungumza aibu za watu na kuzivunja heshima za watu. Pia anatuonya kuna tabia ya mali, ukawa na mali usaidii watu, usaidii familia, usaidii ndugu, Choyo, lakini hujali unakusanya mali kwa njia ya halali wala kwa njia ya haramu. Wewe lengo lako ni kutaka tu uonekane wewe una mali nyingi, ukiwa na dhana kwamba hiyo mali itakufanya uishi milele katika hiyo dhana sio dhana sahihi. Elewa kwamba utaondoka katika hii dunia na mali yako haitakusaidia. Kwa hiyo hii tabia na hii sifa, vitu viwili, watu tujiweke nazo mbali na tuchukue tahadhari. Ukiwa na mali, tekeleza haki ya mali, ishi na watu, basi linda heshima ya watu. Lakini kila ukikaa fulani ana moja mbili tatu, fulani alifanya moja mbili tatu, hili ni jambo la kuingiza katika hasara kubwa, jambo la kuvunja heshima za watu. Lakini jambo la kuhamisha maneno, kutokana na watu wanazungumza habari, hujatumwa ushaipeleka tayari. Inaweza kuwa kweli ni habari ya ukweli, lakini wewe hukutumwa upeleke ile habari, umepeleka nini? Katika hadithi nyingine Mtume asema, kafa bilmari ithman, yatosha mtu kuandikiwa dhambi yatahaddatha bikulli ma samia. Kuwa tuna tabia kwamba kila kicheka neno unaenda kusema, mpaka watu wanaogopa, yaani ukiwepo wewe wanaogopa kusema habari, ukisema tu bwana kashapeleka. Kwa nini? Kwa sababu ya uongo. Sasa hizi ni tabia ambazo Allah tabaraka wa taala amezikemea, na sisi wajibu wetu ni kujilea na kuzilea nafsi zetu kupitia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Tuishie hapo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.